Huku baadhi ya wazazi na wanafunzi wakisherehekea matokeo ya KCSE, baadhi ya shule na wanafunzi hawajui hatima yao katika eneo la Bonje huko Kwale baada ya shule na stakabadhi muhimu kuharibiwa kufuatia ubomoaji.
Mwanafunzi huyu kutoka shule ya upili ya Kuba anasherehekea baada ya kuzoa alama ya A. Furaha isiyo na kifani kwa mzazi, walimu pamoja na wadau wa elimu katika shule hii ulidhihirika, huku mbwembwe na mahanjam ya kinoga kwa wanafunzi wengine waliofanya vyema.
I wish to join Nairobi University to do a course of medicine. There's no secret to success. It's only you have to work hard and put God first over everything. You have to put God first, pray hard for it, work hard and wait for the results.
Mashallah, nafurahi sana leo, hata sijui kunasema nini, naongea nini, hata sijui. Kweli nafurahi sana sana, alhamdulillah, nashukuru kwa Mwenyezi Mungu na maalimu yote, nashukuru kwa wote, nyinyi wote, alhamdulillah.
This year's results are better than the previous results, bearing in mind that this is the first time we are scoring an A plane. It goes down in history. And this is attributed to some of the strategies that we put in place. We came up with a program that was geared towards assisting each student as an individual. And this really made a difference. We had what we call Motisha groups. That is our own secret around where teachers are more of parents to these learners.
Upande wa pili katika mtaa wa Bonje Kinango, kaunti ya Kwale, majonzi na kilio kwa wazazi pamoja na wanafunzi ni dhahiri. Watoto ambao kwa sasa wanapaswa kuwa darasani hawajui hatima yao baada ya shule ya upili na ile ya msingi kuvunjwa usiku wa kuamkia Ijumaa.
Na kuna walimu wa hapa hapa Bonje walikuwa wanafundisha na wanafunzi wa hapa hapa Bonje walikuwa wanasoma, na hivi hawana pa kwenda. Na kwa upande wa watoto waliofanya mtihani, kunao wamepita darasa la 8 na wangeenda kwenda shule hiyo hiyo ambapo ni ya karibu. Sisi wanyonge hatujiwezi, na sasa hiyo shule hakuna na hatuna uwezo wa kuwapeleka sehemu za mbali kwa sababu ya uchumi tuko nao. Kwa hivyo tuko na shida kubwa.
Ili uweze kuwasaidia hawa watoto ambao wanalala katika baridi, wanashinda katika jua. Wengine ni mwezi wa Ramadhani wamefunga, hawajui watafuturu nini, ibada zao hakuna nene tena. Yani hapa mambo ni shaghla baghla.
Wengi ya wanafunzi pamoja na wazazi wao wamesalia kwenye jua kali na kibaridi cha usiku, huku wakisalia kutegemea misaada kutoka kwa wahisani na viongozi.
Tulale hapa hapa hata kama ni baridi, hatujui, hatujali na tuko tayari tufe hapa hapa. Rais atuone.
Wazazi kwa sasa wanataka viongozi na serikali kuzibua kimya chao na kuhakikisha suluhu inadumu ili kuwawezesha wanafunzi kurudi shuleni ili kuendelea na masomo kama wenzao wengine kote nchini. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.